Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Juu ya kile ambacho tumekuja kukifanya katika safari yetu ya kutoka kule kuja huku na yote ambayo tunatakiwa kuyafanya. Tuongozwe basi na mwongozo, tunakwenda kufanya nini? Tafakari yetu hii, mafundisho yetu yanalenga juu ya vitu viwili. Kwanza, jubilei ni kitu gani? Na kisha baada ya kuangalia jubilei kitu gani, tutaona kwenye jubilei tunapaswa kufanya nini. Na baada ya hapo, moja ya vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya kwenye jubilei ni hija. Kisha tutaangalia hija ni kitu gani na tuifanyeje hija, na hapo tutakuwa tumemaliza mafundisho yetu. Hivyo naomba sasa twende pamoja. Tunaposema neno jubilei tunamaanisha nini? Neno jubilei chimbuko lake ni Biblia, sehemu tuliyosoma kitabu sura ya 25 kuanzia aya ya 8 mpaka ya 31. Hapo Mungu anawaeleza wana wa Jubilei, wana wa Israeli wafanya jubilei. Lakini jubilei hasa ni nini? Neno jubilei chimbuko lake ni neno la Kiyahudi au Kiebrania linaitwa Yobeh. Neno Yobeh maana yake linamaanisha moja, pembe ya kondoo dume. Mbili, mlio unaotoka kwenye pembe ya kondoo dume. Hivyo unaposema jubilei, ukiongea na Waisraeli unamaanisha moja, ni pembe ya kondoo dume au mlio unaotoka kwenye pembe ya kondoo dume. Kama ndo hivyo, kwa nini sasa sisi tukaita jubilei kama wao wanamaanisha ni pembe ya kondoo dume? Biblia sehemu tuliyosoma inatueleza wana wa Israeli waliambiwa watahesabu miaka 7. Kisha baada ya miaka 7, mwaka wa 8 ni wa kupumzika. Kisha watakaa tena miaka 7 wanaendelea kupumzika. Wakihesabu 7 mara 7 inakuwa 49. Mwaka wa 50 ni mwaka wa mapumziko, ndiyo jubilei. Na hivyo mwaka wa 50 utakapoanza, kuhani mkuu atapita akiwa na pembe la kondoo dume ambalo atapita sehemu moja kwenda nyingine, analipuliza po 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 pale, akimaanisha kwamba tunaingia mwaka mtakatifu, mwaka wa jubilei. Ndio maana likaitwa Yobeh, kwamba anapita anapuliza kuashiria kwamba tunaingia mwaka ambao ni mwaka mtakatifu. Hivyo walipaswa kwenda kuhiji mara nyingi Yerusalemu ili kujipatanisha na mwaka na Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni hivyo, sisi kanisa jubilei tulianza kuadhimisha lini? Ukisoma historia ya kanisa na mapokeo inaonyesha ndani ya kanisa jubilei imeanza kuadhimishwa mwaka 1300, ambapo Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8 alitangaza rasmi kwamba huu mwaka ni mwaka wa jubilei. Na mwaka wa jubilei inatakiwa tufanye nini? Katika mwaka wa jubilei, mama kanisa anatuhimiza tufanye yafuatayo. Moja, kufanya hija, kwenda sehemu maalumu ambayo kanisa limeitenga kwa ajili ya kujitakatifuza, kwa ajili ya kuchuma matakatifu na kujiweka karibu na Mungu. Mbili, ni mwaka wa kusali zaidi. Tatu, ni mwaka wa kuomba msamaha, hasa kwa yale makosa makubwa tuliyomfanyia Mwenyezi Mungu na wenzetu. Ni mwaka wa kujipatanisha. Lakini sisi kama jimbo la Geita, mwaka huu tunaadhimisha mambo makuu mawili. La kwanza, tunaadhimisha jubilei kuu ya miaka 2000 tangu Kristo ulivyoanza, duniani. Injili ilivyoanza kwa kuzaliwa Kristo. Leo hii tuna miaka 2025. Hivyo tunaadhimisha hayo tukiunganika na mama kanisa ulimwenguni kote. Lakini sisi wanajimbo la Geita tuna kipengele kingine. Mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 125 tangu mbegu ya Injili ilivyopandwa katika maeneo yetu. Na ndio maana tumekusanyika pamoja na kuja sasa maeneo haya Ambapo mbegu hii ya Injili ndivyo ilipopandwa. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Injili ya miaka 125. Lakini tunakuja kumwambia Mungu, safari hii yote tumeiweza kwa sababu ni wewe uliyetushika mkono. Tunazidi kumwomba Mungu aendelee kuwa nasi kizazi hiki na kizazi kijacho na kijacho, ili mbegu hii iendelee kuchanua na kuzaa matunda, si tu katika jimbo la Geita na sehemu nyingine. Hii ndiyo jubilei. Sasa tunapokwenda kusherehekea kuadhimisha jubilei hii, kila mmoja wetu jiulize, kuna walio na miaka 60, kuna walio na 60, kuna walio na miaka 70, kuna walio na miaka 20, kuna wengine umri umeenda. Huenda jubilei ijayo usiwepo. Ukihesabu miaka 25 mingine, huenda ukawa tayari unaitwa ni marehemu, usiwepo duniani hapa. Sasa ni swala la kujiuliza na kujitafakari. Mimi miaka 50 niliyo nayo katika Ukristo wangu nimemfanyia nini Mungu? Katika Ukristo wangu imani yangu nimeishije? Ukristo wangu unaendeleaje? Je, ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu na mimi kufanya jubilei kwamba nimelinda imani. Miaka hii aliyonijalia Mwenyezi Mungu, imani yangu nimeishi vizuri. Na hivyo hata nikienda mbele ya Mwenyezi Mungu leo naweza nikapewa tuzo. Hivyo ni mwaka wa kujitafakari, kila mmoja kujitafakari na kujiona safari ulivyoianza mpaka ulipo. Je, ni mangapi mazuri uliyofanya katika imani yako? Ni mangapi mazuri ambayo mabaya uliyofanya katika imani yako? Pale muomba Mungu msamaha. Sasa ndugu zangu, kwenye jubilei moja ya mambo ambayo tunaagizwa kuyafanya ni hija, kushiriki liturujia, kufanya kitubio na upatanisho, kushiriki kusali kanuni ya imani, kuonyesha ushirika wetu na wanakanisa, lakini mwisho kujichotea rehema kamili. Haya yote tutayapata katika mwaka huu wa jubilei. Sasa sisi tunaanza sasa hivi kufanya hija, safari ya kiroho. Kama tunafanya hija, hija maana yake nini? Tunaposema hija, chimbuko lake pia ni Biblia. Neno linalotumika kuonyesha hija katika Biblia, ukienda katika machimbuko, neno linalotumika ni neno la Kiaramayo, linaitwa aliarage. Ni muunganiko wa maneno mawili, alia likimaanisha kwenda, kutembea au kukwea, lage likimaanisha kwa miguu. Hivyo hija linamaanisha kwenda kwa miguu. Kama ni kwenda kwa miguu, ni kwenda wapi? Wana wa Israeli, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia aya ya 10 na aya ya 8 na kuendelea, utaona wana wa Israeli walielezwa kufanya hija. Lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 17 inaeleza vizuri hija. Wana wa Israeli katika maisha yao walipaswa kwenda hija mara tatu kwa mwaka. Mara tatu kwa mwaka. Moja ni katika kipindi cha Pasaka, ambapo katika Pasaka walikumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Hivyo walipaswa kwenda hekaluni, kwenda kusali na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kukombolewa kwao kutoka utumwani. Kama haitoshi, walikwenda hija kipindi cha mavuno, inaitwa sikukuu ya mavuno au inaitwa sikukuu ya majuma. Hii inapatikana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 9 hadi ya 12. Walikwenda kumshukuru Mungu kwa mavuno waliyoyapata, na hivyo walilazimisha wiki nzima. Ndio maana ikaitwa pia sikukuu ya majuma, ambayo kwayo waliita Shavuot. Lakini kama haitoshi, walikwenda hija kwenye sikukuu ya vibanda, waliita Sakoti. Hii walikwenda kumshukuru Mungu na kuadhimisha walivyokaa jangwani, walijenga vibanda wakati wanasafiri kutoka utumwani Misri kuja katika nchi yao.
Walipata muda wa kutafakari maisha yao jangwani na kumshukuru Mungu aliyowaepusha na hatari zote za jangwani, hatimaye wakafika katika nchi yao ya ahadi. Sasa kama ni hivyo, mimi na wewe tunakwenda hija kufanya nini? Katika jubilei yetu hii sasa tunakwenda hija. Tunakwenda hija kufanya nini? Au hija ni nini? Hija ni safari au matembezi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yenye lengo maalumu. Ni safari ya kikundi au mtu binafsi. Ni safari ya kiroho. Ni safari ya kwenda sehemu takatifu kwa tendo la kiibada. Ni safari yenye kusudi ya kiroho, yaani lengo la kuwa karibu zaidi na Mungu. Tukisoma Zaburi ya 84 sura ya 5 inasema, heri wakaao nyumbani mwako Bwana, wanaotamani kwenda kuhiji katika mlima wako. Lengo kuu la mwanadamu, Mungu alivyotuumba, ametuleta duniani tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Lakini kuanzia kuumbwa mpaka kuondoka kufika kwake ni safari ambayo mwanadamu anaandaliwa ili asafiri afike katika umoja kamili na Mwenyezi Mungu. Safari hiyo ambayo ni safari ya maisha. Tunapofanya hija kwenda sehemu mbalimbali, tunapata muda wa kutafakari katika safari yetu ya kwenda kwa Mungu. Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi? Tumefika wapi? Na safari yetu inaendeleaje? Wapendwa, pamoja na kuumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, bado binadamu amekuwa ni kiumbe dhaifu. Na hivyo wakati katika safari yake, wakati mwingine anakutana na anapambana na mapungufu mbalimbali na madhaifu mbalimbali. Haya wakati mwingine yanamuondoa katika safari yake, mlolongo wa safari yake njema ya maunganiko na Mungu. Mwanadamu anakosea hapa na pale. Mama Kanisa kwa kulijua hili, kwa kuzingatia udhaifu wa binadamu na kumsaidia ili aweze kila mara kujirekebisha, Mama Kanisa akatupatia huruma na msaada wake. Anamwandalia mwanadamu mazingira na majira ili atumie vipindi mbalimbali kumsaidia kujitafiti, kufanya mabadiliko chanya na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Haya yote mojawapo ni katika hija. Sasa kama ni hivyo, madhumuni ya hija ni nini? Haya madhumuni ya hija tunayoifanya hii, madhumuni yake ni nini? Moja, tunafanya hija ili kujisikia kuwa karibu zaidi na Mungu, kutumia muda wetu kufanyia kazi mapungufu yote tuliyonayo katika mahusiano yetu na Mungu. Mbili, kujitoa kwa Mungu kama dhabihu, kuwa tayari kuacha kazi, kutumia rasilimali fedha, kutumia muda na vitu vingine ili kujenga zaidi mahusiano yetu ya kiroho. Tatu, kujisikia maana na kushirikiana na wengine katika safari yetu ya kwenda kwa Mungu. Ndio maana ya kanisa, jumuiya ya waamini, tunasafiri pamoja. Tano, hija ni safari ya kwenda kukutana na Mungu. Ukristo wetu ndani ya jimbo umesafiri miaka 125 kwa imani na matumaini makubwa. Hivyo katika hija hii tunategemea kila mmoja apate nafasi ya pia kusafiri na kujitafakari maisha yake, mwenendo wake mbele ya Mwenyezi Mungu, changamoto za maisha yake, mafanikio yake ni yapi ambayo anamuomba Mungu amsaidie katika safari yake. Hivyo wapendwa, tunapokwenda kwenye hija tunapaswa kufanya nini? Tunapokwenda kwenye hija hii ambapo ndani yake tunakwenda kufanya kilele cha maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 25 ya jubilei ya Ukristo jimboni kwetu, tunakwenda kusali. Maana yake tunakwenda kujizamisha katika mazungumzo kati ya wewe na Mungu wako. Unapata nafasi ya kwenda kumwambia Mungu yaliyo ndani mwako, yale yote ambayo atakayotamani Mungu ayafanikishe katika maisha yako, na zaidi hasa kumuomba msamaha kwa mapungufu uliyo nayo na yale yote ambayo unafikiri kwa namna moja au nyingine ni kikwazo kwako mwenyewe na kwa wengine. Ni muda wa kutafakari pia juu ya hayo.
Tunakwenda kupokea sakramenti ya kitubio, kwenda kupatana na Mungu kwa namna ya pekee, kumwomba Mungu juu ya mapungufu yetu na madhaifu yetu na yale yote ambayo kwa namna moja au nyingine tumeyatenda na huenda hata tunayapanga kuyatenda. Tumuombe Mungu msamaha katika hija hii na kumwomba Mungu arekebishe njia zetu na mienendo yetu. Tatu, tutashiriki misa takatifu, sala kubwa zaidi kuliko zote, ambapo tutaongea na Mwenyezi Mungu na kumuomba Mungu, tukichukua sala zetu ziunganike na sadaka ya Yesu msalabani, tukimuomba Mungu sala zetu nyonge ziweze kupitia kwake, kupitia kwa Yesu Kristo, zimfikie Mungu na tutendee yale ambayo Mungu anapenda afanyike katika maisha yetu. Mwisho, tutapata nafasi ya kuongea na Yesu, kuongea na Yesu katika tafakari, kuongea na Yesu katika kutembea, kuongea na Yesu katika mafundisho na ya kumsikia Yesu anataka nini katika maisha yetu. Na mwisho wa mwisho tutapata rehema kamili ambayo itatusaidia kwa ajili yetu na pia kwa ajili ya wapendwa wetu marehemu na yeyote ambaye tungependa rehema kamili imnufaishe. Nawatakia kila jema katika hija yetu, katika maadhimisho yetu ya Jubilei. Tuwe na Mwenyezi Mungu atutangulie na atuongoze, tuyafanye ambayo tunapaswa kuyafanya, na hatimaye turudi nyumbani tukiwa tumekuwa kidogo, tukiwa wapya katika safari yetu ya kwenda kwa Mungu. Mungu na atubariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumeelewa? Basi tumpongeze padre. Asante sana Padre Kilianus kwa kutufundisha.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.